Kwenye mambo yetu ya jando leo, jando na unyago. Kuna nani fulani nilikuwa sijaizungumzia. Manake nilikuwa nimeweka tu mtazamo ambao jamii zetu zilizokuwepo zilikuwa zinafanya kwa yule mwanamume ambaye alikuwa hana mtoto, lakini kwa mwanamume ambaye alikuwa ni mgumba walikuwa wanafanya walikuwa, lakini kwa mwanamke ambaye ni mgumba nilikuwa bado sijazungumzia na bado sijaiwekea ufafanuzi vizuri. Haya, mwanamke ambaye alikuwa ni mgumba, kitu kilichokuwa kinatokea ilikuwa yule mwanamume ambaye amemuoa mwanamke anaenda kuoa mwanamke mwingine. Sawa? Kuna jamii moja sijui wapi, sina uhakika, huku kanda ya ziwa huku, sielewi kama ni mkoa wa Mara au Musoma huko Mara, sijajua, lakini kuna sehemu nakumbuka nilisikia hiyo utamaduni ambayo hadi Kenya nayo ipo, kwamba mwanamke anaoa mwanamke mwingine. Ni hivi, yaani kinachotokea ni kwamba kama yeye anakuwa hana mtoto, sawa, anaenda kuoa mwanamke mwingine, yule mwanamke anakuja kuishi na mume wake, watoto watakaozaliwa wote wanakuwa wa yule mama ambaye hana mtoto. Kwa hiyo jamii zilikuwa katika mfumo huo. Au wengine wanaweza kaenda kuoa mwanamke ambaye anaenda kuoa, lakini akija pale hata kama yeye ana watoto na wale watoto wanaozaa wote wanakuwa ni wake. Kwa mfumo ulikuwa kama hivyo, lakini kwenye hali ya kawaida ilikuwa ni mwanamume wanaongea na mke wake, mke wake anamruhusu aende kuoa mwanamke mwingine, kwa anakuwa na wake wawili. Hiki kilitokea hata kwa babu yangu mimi. Kwa hapo babu yangu mimi ambaye alikuwa ni enzi hizo alikuwa ni Mkatoliki na alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji, think. Naye hii hali ishamtokea. Mke wake wa kwanza ambaye alikuwa amemuoa alikuwa hana uwezo, hawezi kabisa yani kuzaa, yani alikuwa hawezi kabisa kuzaa. Kwa hiyo kitu kilichotokea nini? Kitu kilichotokea ikabidi wao wenyewe, yule bibi mkubwa mwenyewe ikabidi amuite mume wake akae naye, wakawa wanaongea, akamwambia mimi mpaka leo hii sijazaa mtoto. Sasa kwa nini wewe usioe mwanamke mwingine ili upate watoto? Sasa utaendelea hivi hivi, utakufa bila kuwa na watoto. Kwa hiyo kilichotokea ikabidi yule babu yangu ikabidi kwanza alikuwa na sita sita na alikuwa anakataa, alikuwa hataki hayo mambo. Lakini kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, yani bibi mwenyewe, bibi mkubwa mwenyewe akamshawishi kiasi kwamba mpaka akakubali, akaoa kishingo upande. Japokuwa alikuwa anampenda mke wake sana, lakini ilibidi tu achukue uamuzi huo kwa sababu hali ilikuwa inakuelekea, ili aweze kuficha ile hali ya nini, ya kutokuwa na watoto. Ikabidi aoe mke wa pili ambaye ndo alikuwa bibi wa pili, yani bibi mdogo. Sawa, yule bibi mdogo ndo akaja akazaa watoto kama watano hivi, lakini alikuwa na wanawake wake vizuri tu, anawapenda vizuri tu. Kwa hiyo katika jamii kulikuwa na tamaduni hizo, kulikuwa na utaratibu hizo ambazo zilikuwepo kwa ajili ya kuficha udhaifu fulani au kwa ajili ya kufanya maisha yaendelee kama normal, tofauti na kipindi cha sasa hivi. Sasa hizi mke wako umemuoa hana nani, labda ni mgumba, ana uwezo wa kukuambia uende kuzaa nje au uende kuoa mwanamke mwingine uweze kuoa. Na hiko kitu ambacho kilichotokea, babu yangu mimi alikuwa ni Mkatoliki na alikuwa ni kama katekista, something like that, sikumbuki cheo chake kule kanisani. Sawa. Lakini kwa kuwa kanisa Katoliki haruhusu watu waoe wake wawili, ikibidi wafukuzwe kanisani. Sawa, ndio amefukuzwa kanisani, lakini amekuja amepata watoto wake, ndio hao wanani ambao walikuwa mpaka baadaye wakawa wanamsaidia watoto wake. Mwisho wa siku saizi ana wajukuu wengi tu, na wengine ndio sisi tumekuwa. Lakini utaratibu ule maana yake kama yeye angefuata utaratibu wa kanisa Katoliki, utaratibu wa kimagharibi, Kwamba hairuhusiwi mwanamume kuwa na mwanamke mmoja, inamaanisha babu angefariki hana mtoto hata mmoja, kitu ambacho ni kibaya kabisa katika maisha ya jamii. Kwa umeona utaratibu. Kwa hiyo aliamua kuachana hata na iko cheo chake cha ukanisa, akaamua kutoka kwenye hayo mambo ya imani, akarudi kwenye tamaduni. Tamaduni zinasemaje? Akamsikiliza mke wake. Akamwambia, bwana, achana na hayo mambo. Hiyo dini kila mtu anajua anaingia vipi mbinguni. Sawa. Mungu mwenyewe anasamehe mara 7 mara 70. Turudi kwenye utamaduni wetu, unasemaje? Mimi sijapata bahati ya kuzaa. Kaoe mwanamke mwingine. Achana na hayo mambo. Oa mwanamke mwingine, maisha yaendelee. Basi baada ya hapo maisha yakawa vizuri, akafanikiwa kuendelea na hayo mambo yake. Haya guys, hiko ni kitu kimoja hapo ambacho nitaka nikinani. Nitaka nikitolee ufafanuzi kuhusiana na wanaume ambao wanawake ambao walikuwa ni wagumba, walikuwa wanafanyaje. Lakini katika kipindi cha saizi inakuwa ni shida kidogo kuweza kupata maana mwanamke hata kama akiwa mgumu hataki kushare, which is bad thing. Have a nice day.